Shughuli za masomo katika shule za umma humu nchini.
When a strike has been declared illegal, what is the best thing to do? We don't pay you.
Licha ya vitisho vya serikali, walimu hawajabadilisha nia. Kwa pamoja, walimu wameamua kutolegeza kamba. Ifikiapo hapo kesho, mgomo wa walimu wa muungano wa KUPPET utaingia wiki yake ya tatu, ilhali ule mgomo wa walimu wa shule za msingi KNUT ukiingia wiki yake ya pili. Serikali imeonekana kutotishika na hatua ya kuwanyima wanafunzi haki ya kupata elimu. Ingawa serikali imetoa vitisho kwa walimu vya kutowapa mshahara wa mwezi Juni, miungano ya walimu imeonyesha ishara ya kutotishika na amri ya serikali.
If the teachers do not earn their June salaries by 1st of July 2013, KNUT will not attend to any negotiations.
The real strike commences on Monday, 1st of July.
Ili kutatua mzozo uliopo, serikali imewaalika viongozi wa walimu katika majadiliano ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Serikali imetimiza kila obligation ambayo ilitakiwa kufanya katika hiyo agreement ambayo ilikuwa imesainiwa 97, tena 203 ikawa revised. Government met its part. Ile shida ambayo imekuwako ni kwamba inatakikana TSC tuongee, kuna vitu kidogo kidogo imebaki huko, vitu ya commuter allowance nini, vitu vingine kidogo kidogo hapo, na tuko tayari kwa dialogue.
Sisi kama serikali tuko tayari kuketi chini na wao tukubaliane. Isaya, kitabu ya Isaya 1 na mstari wa 18 inasema, njooni tusemezane.
Muungano wa KNUT unataka kutekelezwa kwa mkataba wa makubaliano yaliyofikiwa miaka 16 iliyopita kuhusu marupurupu ya nyumba, usafiri na matibabu bila ya majadiliano. Nao muungano wa KUPPET aidha umekanusha uwezekano wa majadiliano na kutaka walimu wapewe haki yao.
Mwalimu yoyote asiende kwa mambo ya games, mambo ya kwaya, mambo ya drama ama kitu chochote ambacho kinahusisha wanafunzi na mambo ya shule.
Walimu wakiendelea kukaza kamba, aliyekuwa naibu wa waziri mkuu Musalia Mudavadi amemlaumu Rais Uhuru Kenyatta kwa mzozo huu ambao umetishia masomo katika shule za umma nchini. Naye aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amekashifu mpango wa vipakatalishi shuleni akisema kuwa serikali yafaa kuyapa masuala muhimu kipaumbele.
But begin with it from the higher classes coming down. If you go and give standard ones laptops, those children carrying laptops going back home, somebody will be waiting for them on the road and will pick up all those laptops. Tomorrow they will be in shops in Uganda. That money should be actually diverted and paid to teachers as salaries.
Tangu mwaka 1997 huu ni mgomo wa saba kuitishwa na muungano wa KNUT, na tangu mwaka 2009 ni mgomo wa tatu kuitishwa na muungano wa KUPPET. Mary Kilobi, KTN Leo, Jumapili.